Bana, shukrani sana kutokea hapo studio. Ni wakati wa kupitia taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa leo katika kurasa mbalimbali za magazeti. Kipindi ni kurasa mwanzo mwisho na ni ukurasa wa pili sasa. Tunapitia zile taarifa ambazo zimeandikwa kwa ukubwa kwenye magazeti leo Mei 30, 2025. Karibu sana. Jina langu ni Gelvas Morris, nyuma ya kamera ni Bwana Nesto, shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Bana, taarifa ambazo zimeandikwa leo kwenye kurasa mbalimbali za magazeti, tukianzia na gazeti la Mwanaspoti, inasema kwamba Yanga yaamua Mokwena ama Mfaransa, kocha wa ASEC Mimosas Julien Chevalier. Yanga wanamtaka mmoja hapa kati ya Mokwena ama Mfaransa Julien Chevalier, kocha wa ASEC Mimosas. Young Africans bwana wameamua. Lakini kuna taarifa nyingine kuhusiana na leo Uturuki kuna mechi kali, Galatasaray na Istanbul. Mechi inakwenda kupigwa majira saa 2 usiku, lakini Fei kwa Aziz Ki sawa. Ila tusubiri tuone. Wanasema Fei kwa Aziz Ki mambo ni gwede. Tusubiri tuone. Ni gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia ukurasa wa pili kuna taarifa kuhusiana na Ismail Mgunda, mchezaji wa zamani wa Mashujaa ambaye alienda kule AC Vita. Inasemekana kurudi Mashujaa ni swala la muda tu, lakini vile vile kuna taarifa kutoka Championship inasema kwamba Maka Mwalwisi anaichorea ramani Mbeya Kwanza kwa msimu ujao. Gazeti la Mwanaspoti hilo. Yanga bwana wanamtaka Rulani Mokwena. Sasa najiuliza, Yanga wana fedha za kumsajili Rulani Mokwena?
Yanga hela wanayo, wako vizuri, anatua vizuri kabisa.
Rulani Mokwena anatua. Manake yule bwana kiuhalisia kuanzia milioni 150 hivi hadi 200 yule ndo nampa yule.
Unampa kwa sababu gani? Mimi shabiki wa Simba, lakini kwa uwezo waliokopo Yanga wanao, wanamleta bila shaka, bila tatizo lolote.
Wanamleta yule bila shaka.
Hela ipo, wanamleta bila shaka. Kama wameweza kuwaleta wengine, hiyo haizotushindikana.
Bwana, Simba kesho mnacheza na Singida Black Stars, eh? Unafahamu hilo?
Mapema tu.
Kwanza mechi ya juzi uliiona?
Mechi ya juzi niliona walitukazia, lakini ndio hivyo, mkubwa mkubwa.
Kubwa mkubwa.
Mtoto yake nepi siku zote.
Maombi yalikuwa mengi sana ile mechi.
Dua nyingi sana zilikuwa.
Vipi zile faulo zile, ungekuwa ndo mwamuzi ungefunika penati?
Hapana, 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 hakuna, wanalalamika tu, lakini hakuna nani. Hiyo Simba na Yanga kulalamika washazoea. Siku zote waamuzi wetu wamekuwa watu wa kuwanyanyasa tu. Mtu anafunika kitu ambacho anakiona. Sasa mtu hajaona afunike tu. Mtu umejirusha mwenyewe. Umekula kwako hiyo.
Kwa hiyo Jonathan Sowah alijirusha zile.
Jonathan Sowah ule mshamba. Mshamba ule mchezaji.
Yule alijirusha yule.
Ajirusha tu mwenyewe.
Risasi pale akasema unanidanganya wewe.
Hapana, hapana, sitaki lawama.
Sitaki lawama wewe.
Lawama hataki. Jonathan yule si mshambuliaji kaka. Kwa ule mjanja mjanja.
Yule mjanja mjanja yule.
Mjanja lazima kidogo atumie mbinu. Kaona kabanwa kwenye kufunga, kaamua atumie mbinu nyingine za kujirusha.
Kajidondosha mara mbili.
Mara mbili mfululizo.
Sasa mimi nikawa najiuliza, ukijirusha si kadi unabidi upewe kadi ya njano?
Akadi ya njano lazima upewe.
Sasa mbona kumpa?
Hajampa. Hajampa kwa sababu kaka.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mchezaji huwezi ukamdanganya mwamuzi mara mbili.
Hajampa kwa sababu
Si lazima nikupe kadi, sasa mbona hajampa kadi?
kadi hajampa kutokana na mwenyewe refa akaona balance tu mchezo. Sababu pale mtu kajirusha kaona sijawapa penalti, haina haja ya kuwapa tena, sijampa penalti, haina haja ya kumpa kadi ya njano tena. Fresh.
Na Singida wamesema hivi, yule mwamuzi asipochunguzwa wanaweza wakajitoa kwenye ligi, bora wakacheza Zanzibar.
Bora akacheze Zanzibar. Kujitoa kwenye ligi hawawezi.
Ndio wanasema hivyo, kama asipochunguzwa yule mwamuzi.
Hawawezi kujitoa. Hawawezi kujitoa kwenye ligi.
Timu kubwa Singida.
Timu kubwa kweli, lakini kujitoa hawawezi. Hawawezi, ni maneno maneno ya uchochezi chochezi. Unajua tena mashabiki nini, wenyewe official hawajasema chochote kwamba
Au Said Mandonga ndo kaujiwa akasema hivyo.
kaojiwa. Na leo pia asubuhi nimesikiza michezo, kaojiwa, kasema yeye kuna uchochezi uchochezi ndani kwa ndani.
Bwana, tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali hapa. Gazeti la Mwananchi wanasemaje? Wanasema kwamba pointi 9 za ubingwa Simba. Lakini vile vile Yanga nao pointi 9 za ubingwa. Idadi ya pointi walizonazo Yanga ni 73, Simba wana pointi 72. Bwana patamu, na zimebaki mechi 3. Simba kabakiza mechi 3, Yanga kabakiza mechi 3. Bwana, hivi unavyoona hizi mechi 3 hizi, Simba Mayanga, nani anaweza kadondosha alama hizi?
Kwa hiyo ndugu mwandishi, ukiangalia nani anaweza kadondosha alama hapa?
Manake mechi inayokuja si Simba na Yanga, kwa namna tunavyoona hizi form za hizi timu, nani anaweza akafungwa hiyo mechi?
Inategemea na mwamuzi atakayechezesha siku hiyo.
Yaani uko na maana gani?
Kwa waamuzi wetu hao, wewe mpira wa juzi uliona wa Simba na wewe unaonaje pale?
Niliuona. Mimi nilivyoona, niliona tu vizuri tu, fresh tu, mechi imechezwa, ndio hivyo sasa utafanyaje?
Na maamuzi ya refa ulionaje?
Maamuzi ya refa. Labda nimuulize ndugu wangu anisaidie, timu maamuzi ya refa alikuwaje mechi ya juzi? Labda unataka nisaidia, mimi sikuona vizuri.
Mechi ya juzi, mechi gani unaizungumzia?
Ya Simba na Singida. Wewe ulivyoona kaka, jicho lako la kichambuzi.
Kwanza Singida walicheza vizuri. Kwa kipindi cha pili kwa 80% mpira walimiliki wao. Na siku zote timu kubwa ni timu kubwa tu.
Sasa mbona bado hujajibu? Kama unazunguka, unaenda Kawe, unataka kurudi, sasa nini tu hapo?
Timu kubwa ni timu kubwa.
Yaani ukiona maana?
Simba ni mkubwa.
Yaani sasa hapo sijakuelewa.
Maamuzi ya refa hapo, wewe jiongeze. Maamuzi ya refa ana favor timu kubwa basi.
Jiongeze, yani tabia unajiongeza. Kwa hiyo mwamuzi aliwabeba Simba ndio unataka kusema hivyo?
Hiyo umesema wewe ndugu mwandishi, sija.
Sasa mbona hujajibu? Jamaa anauliza, hebu muulize labda. Muulize.
Unajua siku zote mtoto tunasemaga halali na chenchi, sio? Anachokisema anamaanisha. Kaka, huwezi ukacheza vile mpira alafu unataka ukachukua ubingwa wa Afrika hata siku moja. Yaani unategemea msaada wa refa alafu unataka eti ukachukue Champions League.
Kwa hiyo Simba wanategemea msaada wa refa.
Yaani wao ndicho kilichowaponza juzi, walikuwa wanategemea labda watapata penati kizembe kama vile. Sijui unanielewa? Yaani haiwezekani wewe beki unacheza makosa makubwa kama yale alafu ngoja nikwambie, nataka nikupe siri moja, sio?
Ndio.
Yaani hili mimi na uwezo wa kwenda kulisema sehemu yoyote pale nitakapohitajika.
Hebu lizungumze.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Kuna waamuzi hasa Hedi Sassi, si ndio aliyochezesha mechi ya juzi?
Alichezesha mechi ya juzi.
Huwa anapangwa kwenye mechi kimkakati sana. Sijui unanielewa?
Hii una ushahidi kabisa, wewe una ushahidi.
Ndio. Kwani si kila mmoja anaona kwani mpira unachezwa chumbani bwana?
Kwa hiyo Hery Sassi yule ni mpango mkakati.
Na ninathubutu kusema kwamba ule mpango ulikuwa umeandaliwa maalum. Yaani Hery Sassi huwa ni
Lakini wanasema kwamba kuona zile faulo.
hakuona
Kuna shabiki hapa alisema hakuona.
kama ana matatizo ya macho, kwa nini anaruhusiwa kuchezesha mpira?
Sasa ndio hivyo, labda bahati mbaya tu hakuona.
Bahati mbaya anafanya yeye kila siku.
Mechi gani nyingine?
Wewe ukumbuki? Kwani ni mechi moja kaka, mechi nyingi achezesha madudu.
Ipi?
Hebu angalia mechi ya mimi nipo kwenye mechi ya juzi.
Mechi ya juzi ile.
Sitaki kukumbusha mbali, ya juzi iliyochezwa juzi. Wewe penati kabisa pale kasukuma, mtu kasukuma ile. Sio golikipa anaenda anachukua mpira. Penati, unaambia watu sijaona, twende tuondoke. Kuna kubalance mpira kwa hivyo.
Si bahati mbaya, matatizo ya kibinadamu.
Sasa hivyo unamjengea beki kuona kumbe hili tukio ni la kawaida. Ataenda kufanya kwenye stage kubwa, mnapigwa kadi, mnapigwa penati, sijui unanielewa. Maana yule beki alikuwa ndo beki wa mwisho, aliyekuwa anafuata alikuwa Chemarodi, alikuwa yuko nyuma kidogo. Kwanza pale kulikuwa kuna kadi nyekundu, pili kulikuwa kuna penati. Sijui unanielewa. Lakini refa akajifanya haoni. Ule ulikuwa ni mpango mkakati wa kutafuta matokeo.
Kwa hiyo risasi ulikuwa ni mpango mkakati. Hii una uhakika kabisa.
Wa kutafuta matokeo. Ndio.
Bwana, ngoja. Ngoja. Bwana ndugu yangu, hivi mechi ya juzi uliiona?
Mechi ya juzi
Ile ya Simba na Singida imezua maneno mengi sana.
sijaiona.
Ukiiona?
Sijaiona.
Au kuiona?
Sijaiona.
Risasi unamfahamu?
Risasi namfahamu.
Ni mwamuzi wa aina gani kwako ambavyo tangu umeweza kumtazama kwenye uelewa wako wa football?
Ni mwamuzi ni mzuri.
Mzuri sana.
Ni mzuri sana lakini nimesikia mechi ya juzi karibu sana.
Karibu anasema.
Yeah.
Umesikia? Basi bana, mechi ya juzi uliiona ya Simba na Singida ile? Na wewe hujaiona kumbe.
Sijaiona mimi, sijaiona.
Ile Risasi unamfahamu? Yule mwamuzi Hery Sassi.
Simjui, simjui, siangalia.
Umfahamu eh? Okay, sasa ngoja nimuulize mzee wangu hapa. Mimi mzee wangu bana, huyu ni msema kweli. Msema kweli bana. Kijana wa Yanga pale. Umemuona kijana wa Yanga? Kwanza uko vizuri.
Safi.
Uko bie kabisa.
Kwa fresh.
Anasema kwamba ni mpango mkakati ya Risasi kuchezesha mechi za Simba.
Mpango mkakati. Na Kayoko kuchezesha dabi ya Simba na Yanga ni mpango mkakati.
Atatujibia sasa hilo sasa. Ila hili lijibu kwanza.
Hilo la Hery Sassi kuchezesha mechi ya Simba nafikiri sio moja, akachezesha mechi nyingi. Hata za Yanga akachezesha. Sasa sielewi kwamba mpango mkakati upi.
Yaani kwamba akichezesha yule kwamba ni lazima huyu ashinde.
Kwa hiyo na akichezesha Kayoko mechi ya Yanga lazima ashinde.
Sasa yeye anachodai zile zilikuwa ni penalti, kwa nini hakutoa? Hakuona ama makusudi?
Sasa yeye na mwamuzi nani anayechezesha? Yes, anaangalia.
Ndio labda mfano ungekuwa wewe ni mwamuzi ungefanyeje?
Mimi mwenyewe nisingetoa. Mimi mwenyewe nisingetoa.
Zile zilikuwa sio faulo.
Sio faulo.
Yaani alijidondosha.
Sasa kama mtu unaingia kwenye boksi mpira na wewe unajilegeza, maana yake nini?
Kwa kama umejidondosha umejilegeza, sinabidi upewe kadi ya njano.
Hapo ndo madhaifu ya refa, lakini mimi nakupiga njano.
Ina maana wewe ungempiga njano ila sio faulo.
Mimi ningempiga njano. Sio faul.
Okay, ina maana kama ingekuwa ni njano, ina maana zilikuwa ni njano mbili na nyekundu.
Kwanza kabla hapo yule ndio itakiwa atoke mapema tu yule, unaona bwana nani Nation, wote watakiwa watoke kwa kadi nyekundu.
So yule so kwa tafsiri hiyo pia Elisasi aliwabeba Singida.
Mimi naona kwamba kachezesha fair.
Kachezesha fair.
Kwa sababu huku walitakiwa watoke wawili kwa kadi nyekundu. Kama huku akuziona penati basi kachezesha fair. Lakini sioni kwamba alichezesha tofauti. Sababu Risasi tunamjua. Kila siku anachezesha ligi yetu. Unaona bwana.
Faza. Mechi ya kesho mtatoboa kwa Singida Black Stars.
Natoboa. Natoboa.
Hii ya juzi uliiona eh?
Nimeiona.
Watu wanalalamika bado na muamuzi.
Yanga hao.
Yanga akiwemo huyu bwana huyu Yanga. Ndio analalamika sana huyu bwana.
Huyo achana.
Anasema mpango mkakati.
Mwambie alete timu. Akilalamika alete timu yake.
Alete timu wewe. Bwana aleta timu, umesikia huko?
Nilete timu nicheze na nani? Nicheze na nani?
Bwana anauliza hapo.
Na Simba.
Ana timu ya kucheza na mimi huyu? Ana timu ya kucheza na mimi? Huyu hana timu ya kucheza na Yanga. Huyu ana kikundi cha wahuni tu pale. Hamna wachezaji kaka. Wewe huwezi ukawa professional player unaenda kukunja mwenzio uwanjani. Pale ni ulingo wa bondia wa mabondia ule. Kukunjana kwenye mpira. Sikiliza kigongo kitakachoshuka pale.
Au umesahau mbona nani asha kuna nigi?
Nani?
Nitakukumbusha baadaye.
Nani alishakunjana vile? Kwa mpira huu wa saizi nani anakunjana vile?
Mbona Ulaya wanakunjana Ulaya?
Sasa sio kukunjana kwa vile.
Soni alikokunjana na golikipa wake Loris.
Sababu ni nini?
Hivyo hivyo walipishana toka kunjana.
Wewe unajua sababu ya kupigana wale?
Ilikuwa nini wale?
Sababu ya kupigana unaijua?
Hivyo ilikuwa nini?
Hii taongea baadaye tukiwa wawili. Takwambia baadaye tukiwa wawili.
Bwana ngoja nimalize na ndugu yangu nimemuona hapa. Huyu bwana anasemaga ukweli kabisa. Ni moja kati ya mashabiki wa Simba ambao wanaongeaga ukweli, ni huyu hapa. Nimalize naye hapa, tumalize kabisa leo magazeti. Kaka vipi? Uko vizuri?
Safi safi safi, ndio nalijua.
Unajua ni msema kweli wewe? Hivi unajua hilo? Hivi ungekuwa refa kwa mfano mechi ya juzi ile. Zile faulo ambazo zilionekana pale Jonathan Sowah, zile alisukumwa na moja na Kalabua, nyingine na Che Malone. Wewe ungekuwa refa ile ungeamua nini?
Mimi ningekuwa refa ningefuata sheria 17 za soka ambazo zinasema mtu akifanyiwa faulu refa atakuwa toe maamuzi.
Ambapo zinasema kwa zile zilikuwa ni faulo.
Hazikuwa faulu, si refa hajaamua.
Hata kwa mtazamo wako wewe, anasema wewe
Kwa mtazamo wangu mimi hakuna faulu, na uzuri nilikuwepo uwanjani.
ulikuwa uwanjani, alijidondosha.
Nilikuwepo uwanjani KMC pale, alijidondosha Soa.
Sasa kwenye kujidondosha kumdanganya mwamuzi, maamuzi inabidi iwe ni kadi ya njano. Je, kwa nini mwamuzi hakutoa kadi ya njano?
Hayo ni mapungufu ya refari. Refari naye ni binadamu kama sisi. Refari ni binadamu kama sisi.
Okay. Kwa hiyo niliona.
Wewe uliangalia mechi? Ulikuwepo uwanjani?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo kabisa KMC?
Nilikuwepo kabisa.
Je, wale Singida unavyowaona juzi walipanga kikosi gani?
Walipanga wachezaji 10 wa kimataifa, mmoja tu ndo alikuwa mzawa.
Ambaye ni Kevin Nation. Ni kwa nini wewe unaona wanafanya hivyo?
Kwa sababu tu wachezaji wao ndo wao wake, sio wachezaji wake.
Wakikutana upande wa pili na upande wa pili Yanga wanapanga kikosi gani?
Wakikutana na ambao ni wakina nani? Kikosi cha kwao kile kile.
Wanawafungia geto
Wakina nani?
wao wachezaji wao.
Sasa kupanga
Wakikutana na Simba ndio wanacheza mechi. Sasa ubaya ubwela. Huo ni ubaya ubwela.
Sasa unaweza kumpangia mtu kupanga kikosi
Sasa wewe umesajili wa nini?
ili wacheze.
Wakikutana na Simba fainali. Wakikutana na Yanga wanaambiwa kaeni kule juu. Sasa huo mpira huo ndio ubaya ubwela. Sasa huyo Soa, na mmesikia wanalalamika kwamba oh, mechi ichunguzwe, mechi ichunguzwe. Hakuna cha kuchunguza, game ilikuwa on uwanjani, imeonekana. Wenzetu wakikutana na ndugu zao wanajifungia chumbani, wakikutana na Simba tucheze mpira. Sasa huo mpira gani?
Singida wamechukia, wanaweza kucheza hata kesho.
Wasipocheza basi sisi tunachukua ubingwa, sio hata kaka zao pia wamechukia. Kaka zao wamesema wachezi.
Yaani kinawauma sana kwa sababu mwamuzi alikuwepo pale karibu. Kwa nini ya kuona mwamuzi?
Kwa nini kiwaume game ya Simba tu, game ya Yanga kisiwaume?
Si walifungwa game ya Yanga?
Walifungwa. Sasa si hatukuwafunga juzi. Kwani Mukwala goli kashika? Mukwala goli kashika. Kipa katoka, kachopu mpira kulia, kaenda kapasia nyavu. Kuna goli la utata pale?
Goli lilikuwa clear.
Singida wewe unawafuatilia hata tu hivyo na kucheza na wapi kule na Mfua.
Singida uliwaona mpira wao walivyokuwa wanacheza?
Wanakaza.
Kidogo anamshindikiza mwamuzi, kidogo mara anajiangusha kidogo, ili mradi tu kumwalasi mwamuzi. Sasa mwamuzi anawajua Singida akikutana na Simba wakoje. Kwa hiyo hayo ni maneno yamepita, sisi tunawasubiria Manyara.
Kesho hii.
Tunawasubiria Manyara. Kama wako tayari waje tucheze game. Kama wataki kama kaka zao, basi sisi tunachukua tena ubingwa. Hii ndio ubaya ubwela.
Bwana, hii ndo ubaya ubwela. Ubaya ubwela unazidi kubweleka. Watu wanachanganikiwa na ubaya. Na mimi ndo nimeujua ubaya ubwela juzi. Ndo nikajua tafsiri ya ubaya ubwela. Juzi ndo mimi nimejua maana ubaya ubwela juzi, yani mimi ndo nimejua.
Kwa nini umejua juzi?
Yani huwezi amini kaka. Yani juzi ndo nimejua maana ya ubaya ubwela kwa sababu hadi Fadlu Rahman Davids wakati mimi namuuliza swali pale baada ya mechi akasema ubaya ubwela. Na mimi ndo nikajua kumbe ubaya ubwela ndo ile juzi sasa.
Ndio ile, kwa sababu Singida akikutana na Simba ndo anacheza, yani anakamia. Anachezea. Wewe ulimuona mchezaji wa Singida alimchezea nani ngoma pale faulu? Ile faulu ilikuwa si kwa red card. Yeye alipewa hata kadi ya njano.
Kwa tafsiri yako nataka kusemaje?
Ndio hicho sasa.
Kwamba refa amebeba Singida.
Hakuwabeba, ndio mpira. Tuchezeni mpira. Sasa wao wanalalamika nini? Wanalalamika nini?
Bana, tuishie hapa kwa leo, nikutakia asubuhi njema. Nimemaliza na shabiki wa Simba Sports Club, ubaya ubwela.